Siku ya leo.
Asante Yesu.
Umekamata anga zote siku ya leo. Tangia tulipoanza huko pamoja nasi, unatembea pamoja nasi. Yesu, watumishi wako wametoa dhabihu zao. Naomba ukafungulie mbingu Baba, ili sadaka hizi zikawe na manukato mbele zako. Wote waliotoa Baba, nenda ukawabariki, na hata wale ambao kupata leo, Yesu, tunapokutana tena, wacha wakapate cha kukutolea. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Amina. Haya, waimbaji, leo nina haraka kidogo, ninawaomba tu mkakae. Kwa vile niko na haraka na ujumbe ambao niko nao, ningependa tu kusema ya kwamba sasa toa Biblia yako ukae tayari kwa ajili ya muda wetu vile umeenda. Ujumbe wangu wa leo, nataka leo nifunue ni kwa nini sivishi watu pete katika harusi zetu. Haleluya! Na nitakueleza kwa maandiko tu na tutasonga vizuri, si sawa? Kuna watu watakuchukia, sio kwamba wewe ni mbaya, lakini ni kwa sababu kuna watu waliwadanganya kuhusu wewe, si sawa? Kuna watu waliwafuata tu wakaongea mabaya kukuhusu. Sasa kuna mtu anakuchukia mahali, sio kwamba wewe ni mbaya, lakini kuna mtu alimfuata akamwambia yule fulani ni mbaya. Usiwe na wasiwasi, usiwe na nini wasiwasi, wape muda. Itafika wakati ambapo mafuta itajitenga na maji na ukweli utajulikana. Kwa wale wanaokuchukia, tulia tu, kwa sababu hata wao si makosa yao. Kuna watu waliwafuata wakawaambia fulani ni mbaya, Mama Benson mbaya sana, jamaa akaingiza kwa roho. Usiwe na wasiwasi, wape muda. Itafika siku ambapo mafuta na maji zitatenganishwa na ukweli utajulikana. Haleluya! Usiwe na wasiwasi kama unajijua huko kwa njia ya sawa, usiwe na wewe ni Mungu. Haleluya. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Unatawala. Unatakasa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe sababu ya mtu kwenda magotini kulia kwa sababu ya makosa unayomtendea. Si sawa? Yaani wewe usiwe sababu ya mtu kwenda magotini wakati anaenda kuomba anasema, Mungu, mbona fulani ananifanya hivi? Mungu, mbona ninafanywa hivi? Isiwe mtu anaenda kupiga haya magoti akilitaja jina lako. Kuna machozi mengine ni hatari, yakitoka kwa ajili yako utaona matokeo na sio mazuri. Haleluya. Mtu akienda kuomba anamuuliza tu Yesu, Baba nashukuru, lakini mbona nadhulumiwa? Mbona fulani ananifanya hivi? Baba ninalia kwako, siwezi kumpata, siwezi kuongea naye, lakini Baba nalia. Huyo ni mtu amepiga magoti, anataja wewe kwa sababu ya mabaya uliyomtendea. Machozi mengine siyo mazuri. Haleluya. Kwa mfano, majirani ama marafiki, unamkopa mwenzako pesa, nipatie shilingi 200, 500. Ile pesa utalipa, Na utasema na utajifanya hujui. Sasa huyu aliyekukopesha na kuangalia, pengine ni jirani, pengine hata ni hapa kanisani, nisaidie 500, nisaidie 1000. Mtu anachukua alafu anajitia hamnazo, yaani ni kama hajui. Anakuja kanisani kama hajui kwamba unamdai yeye, hata hana habari kabisa, hata akipita na shughuli zake. Nakwambia mtu huyo akiingia magotini na amwambie Yesu, mbona fulani anajifanya hajui? Yaani alipokuja kusema nikopeshe hapa hajui leo. Leo hajui kwamba alikuja kusema nikopeshe. Mtu anaingia magotini anamwambia Yesu, basi nimekuachia nitetee. Usikubali, usikubali. Haleluya, usikubali. Mtu asiingie magotini akitaja jina lako, akilia kwa ajili yako. Kuna machozi mengine yakitoka hatari, hatari mpendwa. Be on the safe side. Be on the safe side katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupata mtu unamkopesha pesa. Kama mimi kuna jamaa sikumkopesha, nilienda kutengeza milango na madirisha. Na kwa vile nilikuwa na pesa cash na namwamini, ni kitambo tu nikalipa zote. Jamaa alitaka kunipiga mimi, nilikuandikia risiti, hapo ameniandikia kweli, kwa vile nilimwamini na nikasema huyu ni fundi mzuri. Alitaka kunipiga. Akawa watoto wangu ndio walisema, baba wachana nayo, sisi tunafuatilia. Wakafuatilia, mimi sikufuatilia tena mpaka leo. Lakini niliona kwamba huyu mtu nimempa pesa zote, alafu hataki kunitengezea na tayari ananiambia nitakupiga. Haleluya! Sasa mtu kama huyo ukienda magotini kwa ajili yake, mpendwa, kuna machozi mengine yakitoka yanatoka na vita vya haleluya. Sasa mimi kama mchungaji wenu nakwambia leo hapa, usiwe sababu ya mtu kupiga magoti akilia kwamba kuna kitu umemtendea. Ni hatari. Wacha tu niwape story, ujumbe wangu naendelea nao, ngojeni tu kwa ujumbe. Wacha niwape story kidogo. Kuna mtu mmoja mvuvi alikuwa anavua samaki, akaenda baharini akavua samaki akaleta nyumbani. Siku hiyo wakaisha wote. Akarudi siku ya pili, mambo si mazuri baharini, akapata tu samaki umo, akasema huyu simuuzi, nampeleka nikale na watoto wangu. Si ni sawa? Alipokuwa nyumbani, alipokuwa njiani anaenda nyumbani, akakutana na polisi askari, na si mnawajua wenzetu wale. Njoo hapa kijana, akashikwa huku akainuliwa huku, lete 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 lete, sina pesa. Basi polisi akaamua kuchukua samaki. Wakati ule anachukua ule samaki anamvuta na nguvu nguvu, mwiba mmoja wa samaki ukamgwaruza tu mkono yule mtu kidogo tu, kamgwaruza yule polisi, maana wanang'ang'ana na ile mvuvi. Akamwambia sawa, nenda nayo. Si sawa? Polisi akaenda na samaki kwake akala. Lakini usiku wakati polisi analala, akasikia mkono ni kama unawasha kidogo, akagusa kidonda kidogo inasonga. Kufika asubuhi mkono umefura, mkono umefura. Na yule mzee mvuvi alienda tu nyumbani akasema, Yesu Mungu, nilikuwa naletea familia yangu samaki fulani amenipokonya, nashukuru Yesu, asante, nimemwachia, nashukuru Yesu. Jamaa kaenda zake, yaani amemwachia nani? Mungu. Si sawa? Yule polisi mkono ukafura, akazungushwa hospitali yote, wapi? Kasemekana ukatwe, ukakatwa hapa, wapi? Akabaki nusu, mkono unazidi kufura tu. Akaulizwa na wenzake, kwani kuna shida gani? Mkono ushakatwa na tena daktari anasema bado utakatwa tena huku, ulifanyaje? Ndio akaeleza, unajua bwana, kuna kamzee kingine hapa kalikuwa kana samaki nikachukua. Akaamua basi mtafute huyo mzee, huyo mzee ndio atakusaidia, kwa sababu kilio na machozi ya yule mzee hayakwenda bure. Haleluya! Wakaanza kumtafuta baharini, wakamkosa. Wakaenda sokoni, wakampata yule mzee. Walipokutana na yule mzee, yule mzee hata hana wasiwasi. Je, mwasemaje? Siwajui nyinyi ni kina nani? Akamwambia mzee, ni mimi juzi nilikupokonya samaki. Akamwambia ni wewe. Basi ni sawa, nisamee mzee, mkono umefura hata ameshikilia, nisamee mzee. Akamwambia mimi nikusamee tu ile ile siku.
Nilikusamehe, sina shida na wewe. Akamwambia hapana, nitamkie kitu bana, tangu nichukue samaki wako sina raha kabisa. Haleluya. Ikabidi mzee amwambie basi nakusamehe, nenda, kuanzia leo nimekusamehe kutoka rohoni. Ndiyo yule mtu akabaki kuwa mzima, lakini mkono mchaka kwa sababu ya machozi. Na kufunza leo hapa kanisani, mahali popote unaishi na watu, mtu asilie kwa sababu yako. Haleluya. Mtu acha anaenda magotini anazungumza na Mungu, hoja ni wewe, hoja ni wewe, ndio anapeleka hoja ya wewe. Utapona kweli? Hoja ni wewe. Na kuna watu wajeuri, mtu akikukopa ama akichukua kitu chako anajifanya hajui, hata mnakutana hajui hiyo story, hajui, anajifanya hajui kabisa, amesahau. Lakini wakati akija kukopa alikuja, nisaidie. Jamani, kuna watu, wacheni mchezo hapa nje. Sisi tuko hapa tuna raha kidogo. Hapa nje mtu anakukopesha na hakujui, ukimpata ni mkali mwenyewe. Sasa ukienda magotini upeleke hoja yako kwa Kristo. Wapendwa, kuna machozi ni hatari, mtu asilie kwa ajili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea ni kwa nini hatuvishi pete. Mara nyingine huwa watu wanajiuliza hapa ndani na hata nje na hata wageni wetu, kwa nini hatuvishani pete? Nasema, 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 Ee Mungu. Tulia, tulia, tulia. Nataka kufundisha hili jambo kwa hekima kidogo. Sifundishi vile huwa tunaifundisha. Ningeomba unisikize tu, unaweza kupata kitu ikakusaidia kuelewa pia maandiko. Kuna maandiko ni mengi tu, mengine nitanukuu, mengine nitayasoma. Na wasomaji wangu muwe haraka kidogo, maana maandiko ya chuma na pete ni nyingi sana kwa Biblia. Lakini naanza kwa kusema hivi: Mungu toka mwanzo hakukataza watu wasitumie hivi vitu katika miili yao. Mungu alikuwa amekubalia watu wavae hata kama ni pete, hata kama ni cheni. Mungu alikuwa ameruhusu kabisa, haikuwa na shida. Lakini ikafika mahali akaanza kukataza kwa sababu yake. Maana shetani alipoona Mungu amekubali watu wavitumie hivi vitu, shetani akaingia pale akaanza kutumia vile vile vitu kwa njia mbaya. Kwa hiyo jambo la kwanza nataka unielewe, ulimwengu ulipoumbwa Mungu hakuwa amekataa watu wasivae vyuma katika miili yao, na tutaangalia maandiko ya watu walikuwa wamevaa. Lakini shetani alipoingia sehemu hiyo, ndiyo Mungu akawaambia wale watakatifu wake, sasa nyinyi msivae hizo, muachieni huyo jamaa na watu wake. Haleluya. Na pia ninafafanua zaidi nikiwa naendelea. Dhahabu, silva, fedha ni vyuma ambavyo unaweza kuvitumia kupambia nyumba yako. Unaweza kupamba nyumba yako na dhahabu, meza yako na dhahabu, vyombo vyako viwe pia ni vya dhahabu. Lakini pointi muhimu ni kwamba isiwe katika mwili. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo dhahabu si dhambi, fedha sio dhambi, silva sio dhambi, lakini zina mahali pake ambapo zinatumiwa. Si ni sawa? Hata hivi naongea na wewe, umevaa shati na hiyo shati na kifungo ambacho ni cha chuma, haiko kwa mwili wako, iko kwa nguo. Na si dhambi wewe kuvaa shati ambayo na kifungo cha chuma, kwa sababu bado hujaiunganisha na mwili wako moja kwa moja. Haleluya! Kama ni hivyo basi hata nguo hatungevaa, lakini iko kando na mwili wako. Mungu anasema isiwe kwa mwili wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mungu. Haleluya. Wewe ni Mungu. Amen.
Ukianza 1 mpaka 5, na nitaeleza, usisome hiyo. Hawa ni wana wa Yakobo wanaenda kupita katikati ya wana wa Esau. Mstari wa pili inasema, Mungu akamwambia Yakobo na watu wake, vueni miungu yenu yote ya kigeni, hata nguo zenu mvue. Hii ndio huwa tunaongea, kuna aina ya mavazi ukivaa ni ya kishetani. Ukisoma hiyo Mwanzo 35:2 inasema miungu ya kigeni pamoja na nguo. Kuna ufunuo, lakini naenda moja kwa moja. Kuna aina ya nguo ukivaa shetani anakufuata tayari, maana ni vya kwao. Sasa hawa wana wa Yakobo wanataka kupita katikati ya miji. Ndipo Mungu akamwambia Yakobo, waambie hao wavue miungu ya kigeni na nguo zao. Alafu wakasema na pete za masikio na kila aina ya pete watoe. Yaani wanaenda kupita mahali pa hatari. Kama unavyojua Esau na Yakobo kulikuwa na siku walikuwa na shida kati yao, si ndio? Sasa mmoja ni adui wa mwingine kwa wakati huo, na wao wana wa Yakobo wanaenda kupita katikati ya wana wa Esau, lakini ndio wapite vizuri na wafike ng'ambo ya pili. Bwana akawaambia, toeni miungu ya kigeni na nguo zenu na pete muweke kando, ndipo nitawapigania. Hii inamaanisha nini? Hata wewe mwenyewe ukitaka Yesu akuokoe kwa mateso unayopitia, ni lazima uachilie vitu vya shetani. Achilia vitu vya shetani, ndiyo Mungu achukue hatua ya kuweza kutembea na wewe, si sawa? Na kweli wana wa Yakobo wakavua vitu vyote walivyoambiwa na Yakobo, wakampatia Yakobo, akaficha chini ya muhaloni katika mji wa Shekemu. Na baada ya kuficha vile vitu tu, maandiko inasema hofu ya Mungu ikapiga mji na wao wakapita. Hofu ni utukufu wa Mungu. Kuna hofu ya uoga na kuna hofu ya utukufu. Hofu ya utisho wa Mungu ikapiga mji wote. Wana wa Yakobo wakapita pale bila kuguswa na mtu. Hivi leo ninakwambia, kama umeachilia vitu vya shetani vyote, watu watakuwa wagonjwa na wewe utabaki mzima, maana Mungu amekwambia acha na ukaa. Haleluya! Na wakavua vitu vyote vya shetani. Haleluya! Nimewaambia Mungu alipogundua shetani ameingilia hivi vitu, akatuambia tuviache sasa. Lakini mwanzo alikuwa amekubali tutumie. Haleluya! Wacha tuende kwa andiko lingine, Kutoka 32:1. Kuna maandiko tu nitaongea ili tukomboe muda na uelewe ni kwa nini hatuvishani mapete hapa ndani ya kanisa. Na hayo ni maandiko tu, ni mengi tu. Kutoka 32:1. Nitaeleza kukomboa muda, ikifika kusoma nitawaambia. Wewe andika, utaenda kujisomea ili upate kujua ni nani alimnyoa Samsoni pia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 32:1, maandiko yanasema Musa akapanda kwenda kuonana na Mungu. Amepanda juu ya mlima aende kuongea na Mungu, apewe zile amri 10 zilizokuwa zinahitajika. Kipindi hicho Musa hayuko, wana wa Israeli wakamlilia Haruni wakimwambia, Haruni, wewe sisi tunataka cha kuabudu, tuonyeshe, tunataka kuona kwa macho kama majirani zetu. Haruni kwa vile alikuwa na udhaifu wake akawaambia, aya, toeni vyombo vyenu vya uzuri, si ni sawa? Ambapo ni pete, ni shanga, ni vitu vile walikuwa navyo, wamejipamba navyo miili yao, wakatengeza ndama wa dhahabu, wakaanza kumwabudu. Mungu akakasirika. Haleluya! Mungu akakasirika na wana wa Israeli, maana kilichotengeza ndama ya kuabudiwa kwamba ni Mungu ilikuwa ni hivi vyombo vya uzuri. Haleluya! Na ndio maana unaona madevil worshiper, Watu wanaoabudu shetani, mtu amepanga pete kama 10 mkononi hivi, amezipanga shingoni, amepanga, huwa wanasema bling bling. Na wacha nikwambie, ukishapanga hiyo hata mwendo unabadilika, ni mambo ni hapa eh? Yaani kwa kupanga hizo tu umebadilisha nini na kubadilisha. Yaani unajisikia sukari. Mama mmoja ametaja Zuchu hapo, unajisikia Zuchu wa Tanzania, yaani uko sawa kwa ajili ya vyuma viko kwenye shingo na umepanga mikononi huku. Mungu hapendi kujiinua. Baada ya wale kutoa hivyo vyombo na kutengenezea ndama wa dhahabu, maandiko yanasema mstari wa 6-7 kwamba Mungu akasema, sasa ngojeni muone vile nitakavyowajibu. Mungu hajawajibu mpaka leo. Aliwaambia, mmetumia hizi kutengeza ndama, ngojeni nitawajibu. Musa alijaribu kuwatetea. Ukisoma hiyo 32 mpaka mwisho, Musa anawatetea kwa sababu ya kosa walilofanya, lakini Mungu alikataa kabisa na akawakataza vyombo vyote vya uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe leo ukiweka vitu ambavyo Mungu amekataa, wewe umekuwa adui wa Mungu na ni rafiki wa shetani. Kwa hivyo vya Mungu tuwe navyo, vya shetani tukatae. Hatukukatazi hivi vyuma bure, lakini hebu angalia hivi leo mimi nakupa tu nafasi, kama unawajua vijana au wasichana waliopanga mapete mkononi na wakapanga kama macheni kwenye shingo kama ungo wa greni, alafu na masikioni pia wamepanga mpaka shikio moja limejaa vyuma hata linataka kuanguka. Huyo mtu anajisikia, yaani kiburi kimemwingia na hofu ya Mungu hakuna kwake, kilichobaki ni kumtukuza shetani. Mungu akasema, kama hivi vitu vitawapa kiburi, basi kuanzia leo msitumie. Wale walio wa kwake wasitumie. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa hivyo na ndiyo hivyo. Wacha twende kwa Kutoka tena 20. Nataka kwenda kwa haraka. Kutoka 20 mstari wa 4. Nitaeleza tu pia. Nitaeleza tu Kutoka 20 mstari wa 4. Mimi nakueleza kwa sababu gani hatuvishi pete. Kama mimi Pastor Ongoro sivishi pete, kwa nini? Usije ukaona nasema hatuvishi pete ukasema huyu mchungaji namna gani? Hivi ni vitu Bwana alikataa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi huwa namshukuru Mungu sana, tena sana. Katika TikTok ninahubiri. Kuna wadada ambao walikuwa ni watumishi na walikuwa wamejaza hivi vitu katika miili yao, lakini niliwapeleka tu polepole mpaka sasa wamekuwa wazuri. Mtu ametoa kila kitu na akasema Mungu asante, kwa sababu mtu anakwambia mimi niko hivi na ninafanywa hivi na hivi, namwambia haya, kinachofanya unyongwe wewe usiku ni hiyo kipuli umeweka hapo. Anakataa. Namwambia basi kama umekataa ni sawa, lakini toa kwa leo, alafu kesho uvaa. Akitoa anapata usingizi mzuri, akivaa ananyongwa. Tayari jibu limepatikana. Anakwambia mchungaji asante. Sio lazima, anamwambia tu toa leo, alafu ngoja matokeo. Silali usiku. Akilala anajua kweli kile tunahubiri ni sawa. Kutoka 20 mstari wa 4 tunakanywa na Mungu. Tusichonge vitu vilivyo baharini, vilivyo duniani, tusichonge vitu hivyo tukaviabudu. Vitu vya kuchonga vyote vyote tusiabudu. Pete imechongwa haikuchongwa? Hizo ni vitu zimechongwa kwa mikono. Tusiziabudu hizo zote, tuzitoe katika miili yetu, nasi tutakuwa salama. Haleluya! Wacha nikwambie, hivyo vitu ukiviweka katika mwili wako utakaa tu kwa muda, lakini baadaye utaanza kuona mambo tofauti. Kama hautanyongwa usiku, basi kila unapolala kutakuwa kunakuja mwanamume wa kipepo kufanya mapenzi na wewe. Na kama wewe ni mama, utakosa hisia na mume wako, kwa sababu vile vitu ulivyoweka Mungu alikataa. Sasa unajiuliza maswali. Na wacha niwaambie, kanisa hili lina neema, na nashukuru hata nyinyi nyote mlio hapa. Mtu akija hapa na nimuombee aanze deliverance, kitu cha kwanza watu hapo wanamtoa vile vitu ambavyo wanajua, wanarahisisha kazi tu, maana bila hivyo vitu kutolewa kwa mwili wa yule mtu, Hapo tutang'ang'ana sana, tutang'ang'ana sana. Lakini tunapotoa tu vile vitu vya pete sijui nini, vitu vingine vya kichwa sijui nini, vikitoka tu unakuta mtu dakika 3-4 tumemaliza kazi. Deliverance inafanyika haraka tu sana. Lakini mtu akikatalia vile vitu tunasumbuka. Kuna wengine wameweka hata za kiunoni huko. Sasa hatuwezi kuona, tunang'ang'ana, kumbe mtu amepanga macheni huko kwa kiuno. Amepanga macheni. Sasa inakuwa shida. Haleluya. Lakini ashukuriwe Bwana, huwa anatufunulia yote. Haleluya. Shetani haingii mtu akapagawa kama huyo mtu hana vitu vya mpaka uwe na vitu vya shetani ndiyo shetani apate makao ndani yako. Haleluya. Na hata nyinyi majenzi wetu mko hapa tunawafundisha, ndio ufikie kiwango cha kuolewa ukiwa bikira. Achana na hivyo vitu. Hivyo vitu vitakusukuma kwa wanaume, uvunje ubikira wako mapema kwa ajili ya hivyo vitu ambavyo unalazimisha wewe kuweka kwa mwili wako. Haleluya. Lakini yule atakayeacha tutamuona na pilau yake tutakula ikiwa sawa. Haleluya. Maana ametambua ukweli. Ukiweka chuma hapa kwa masikio, sasa ndio umebadilisha nini kwa maisha yako? Kuna kitu gani kimebadilika? Ukiweka pete, Umezipanga hapa, naona vijana wamepanga kama tano, jamaa tunatembea kwa hivi. Mrongo huyo jamaa, ni muongo huyo. Huyo jamaa ni mrongo, akianza kuongea tunaingia laini. Na nyinyi majenzi wetu wa kike, hao jamaa wamezipanga hizo tano, moja ni ya wasichana. Na kufanyia hivi, na wewe una Mungu, hawampata tayari. Moja ni ya wasichana, haleluya, hizo pete hizo. Unaweza kuona kijana yeye kazi yake ni kuharibu watoto wa watu. Kumbe alienda Msambweni akavuka Tanzania, akapewa ilizi moja, akapewa pete ba, anakuja kuharibia watoto wetu. Lakini ukiwa rohoni na ukiwa hujavaa hivyo vitu, hata ukimuona na pete zake unasikia kutapika. Ushawahi kuona mtu ameng'ara na wewe huna haja naye? Ameng'ara kabisa na huna haja naye kwa sababu wewe ni mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo vitu vyovyote vya kuchonga kwetu sisi havipo, na mojawapo ni pete. Haleluya. Yeremia sasa 4:30, soma Yeremia 4:30. Mimi sivishi pete na nikikuona umevaa ni sawa. Watu ambao hawaelewi mafunzo haya huwa wanaona ni mapambo, ni vitu vya kawaida, lakini hizo vitu zina hatari yake, maana Mungu alikwisha kuvikataa. Na mimi siwezi kuvisha hata mwanandoa ati nimvishe pete hivi. Ninajua kile anaenda kupitia ndani ya ndoa yake. Soma mtumishi, Yeremia 4:30.
Kitabu cha Yeremia 4:30.
Ndiyo.
Na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Ujapojivika mavazi mekundu,
Hebu acha kwanza. Wewe utakapotekwa utafanyaje? Yaani kutekwa ni kukamatwa na shetani. Ukikamatwa na shetani tu, kuna mabadiliko yanaanza sasa juu yako. Kuna vitu sasa unaanza kuacha vya kweli, ukichukua vibaya. Umetekwa. Kutekwa ni nini jamani? Kutekwa si ni kukamatwa? Utakapotekwa umenaswa, ndiyo Mama Benson, umenaswa. Ukinaswa, kinachofuatia, hebu kinachofuatia ni nini?
ujapojivika mavazi mekundu,
Unaanza kujivika mavazi mekundu. Mavazi mekundu, rangi nyekundu inasimamia nini? Danger. Na mavazi mekundu ni mapaja wazi, makwapa wazi, matiti nusu na mgongo wa. Haleluya! Mgongo wa, hayo ni mavazi hata ukivaa hizo na wale jamaa wa bling bling, haleluya, umekamatwa, umekamatwa, haleluya, umetekwa nyara. Twende mtumishi.
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
Ujapojipamba sasa mapambo ya dhahabu,
ujapojitia wanja machoni,
ujapojitia hata na wanja machoni,
unajifanya kuwa mzuri bure,
unajifanya kuwa mzuri bure,
wapenzi wako wanakudharau.
wapenzi wako Wanakudharau. Wale wanaokuambia you are very smart, unapendeza, wanakudharau, wanaitaka roho yako waitie wapi? Inamaanishaje hapo?
Wanakutafuta roho yako.
Wanakutafuta roho yako. Yaani unapendeza dada, unapendeza kijana, ili waipate hiyo roho yako, waikamate, wakuelekeze wapi? Jehanamu. Haleluya! Mimi na wewe mpendwa, tusikamatwe tuanze kuvaa mavazi mekundu, tusikamatwe tuanze kujipamba kwa dhahabu, maana tukijipamba hivyo, wale watu walio na shetani watatuambia unapendeza hivi. Elena hivi yuko hivi, akianza kuweka vipuli, atoboe pua, alafu aweke na mapete, atakuwa Elena anapendeza dada, Elena anapendeza. Kumbe wanaitafuta hiyo roho ya Elena waipeleke wapi? Sasa wewe kaa vile ulivyo, maana Yesu amesema tusitumie vitu kama. Haleluya. Nitaeleza Ezekieli 16, nitaanza moja. Msomaji wangu ni ngoje 17. Ezekieli 16. Ezekieli 16 inajieleza vizuri kabisa ya kwamba mwanzo Mungu alikuwa amewakubalia watu watumie hivyo vitu, wavae nguo wanazotaka, wafanye wavae na hizo pete, lakini wakamkosea Mungu. Hii inatupa mfano mzuri ni kwa nini Mungu alikataa hivi vitu. Maana Ezekieli 16 ukisoma 1 mpaka 16 inakueleza Mungu alikuwa amewakubalia, lakini mstari wa 17 sasa Mungu anawaambia vile vitu nilivyokuwa nimewakubalia mumevitumia kwa kufanyia ukahaba. Walikuwa wameruhusiwa, na hapa nimetangulia kuwaambia ya kwamba Mungu hakukataza pete toka mwanzo. Mwanzo watu walikuwa wanatumia, lakini watu wenyewe ndio walipenda shetani zaidi, na Mungu akawaambia kama shetani mnampenda na hivyo vitu, nyinyi mnaompenda nendeni naye, lakini mlio upande wangu Kristo musivae. Hebu nisomee mstari wa 17. Mungu anawaambia mlichukua vitu nilivyowapa. Mungu anawaambia niliwapa hivi vitu, mtumie vizuri, tumieni hivi vitu vizuri. Wakakataa, wakaanza kuvichonga kama sanamu na kuzitumia kwa njia ya ukahaba ambayo ni njia mbaya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nasema, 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 ewe Mungu wangu. Kuna vitu Mungu alitukataza jamani, hizo tuachane nazo, si ni sawa? Kama ulizaliwa mrembo utakuwa tu mrembo. Kama ulizaliwa handsome utakuwa tu handsome bila kuongeza lolote, si ni sawa? Bila kuongeza lolote utakuwa tu handsome. Haleluya. Mimi kama ningekuwa natumia vitu vyote hivyo, sasa ningekuwa na mvi kichwa chote, lakini vitu kama hivyo mimi sikuvipenda. Na hata sasa hivi nakuta kuna wazee hawataki kuzeeka, kazi ni kuchapa dai tu kwenye kichwa. Nywele zikitoka napiga dai. Ukimuuliza una miaka mingapi, anakwambia niko na 32 na yuko na 70, anasema hizi 32 bana, hata anafanya fanya mazoezi, lakini ni mtu mzima. Si sawa? Uzee ni kitu kizuri sana, usikatae wakati wake ikiwa umefika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Soma Ezekieli 16. Hao watu waliporuhusiwa walifanyia nini hivi vitu vizuri? Mungu aliwapa vitu vizuri, wakafanyia mambo mabaya. Haleluya. 16 mstari wa 17, dada, hujafika?
Imefika.
Twende twende mtumishi.
Inasema, pia ulivitwaa vyombo vyako vya uzuri
Ndiyo ulivitwaa vyombo vyako vya uzuri,
vya dhahabu yangu na vya fedha yangu.
unasikia, vya dhahabu yangu na vya fedha. Kumaanisha fedha na dhahabu si mbaya kwa Mungu, lakini hawa watu Walivitwaa wakavitumia vibaya, na matokeo yake ni Kristo kusema acheni sasa, twende mtumishi,
Nilivyokupa ukajifanyia sanamu za wanaume,
nilivyokupa ukajifanyia sanamu za wanaume,
ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo.
ukafanya mambo ya kikahaba pamoja nazo. Si sawa? Umepewa fedha, umepewa dhahabu, unaenda kufanyia vituko vyako. Tuseme fedha, tuseme ni pesa yenyewe, si sawa? Nitumie hivyo tu kwa mfano. Sasa wewe umepewa mali au unaenda kuitumia kwa kuhonga wanaume, ama umepewa hivyo vyuma, badala ya kutumia vizuri unaenda kuzichonga, zinakuwa mfano wa mwanamume, unafanya nayo mambo ya kikahaba. Mungu akaona hawa watu hawajui kuvitumia, wacha niwakataze. Twende mtumishi.
18.
Ehe.
Ukatwaa nguo zako za kazi ya taraza, ukawafunika, ukawaweka mafuta yangu na uvumba wangu mbele yao.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
19.
Ndiyo.
Mkate wangu niliokupa, unga mzuri na mafuta na asali nilivyokulisha, ukaviweka mbele yao viwe harufu ya kupendeza.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Na ndivyo vilivyokuwa, asema Bwana Mungu.
Ehe. Mhm. Tosha mtumishi. Hapa sasa wanakatazwa. Waliruhusiwa, sasa wanakataa kwa sababu walivitumia kwa njia mbaya. Na Mungu akisema hii sitaki, si tunaacha. Wacha niwaambie wapendwa, wakati wa deliverance, kama mtu ana hivyo vitu na umekuwa karibu na mahali panafanywa deliverance, huwa kuna kazi kubwa sana. Na wale wanaopenda hivi vitu, unapolala usiku kuna uvamizi wa giza. Haleluya! Kuna uvamizi wa giza wakati umeweka hivi vyuma katika mwili wako. Mungu anakataa na Mungu anatuonya hivi vitu vyote tuachane navyo. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuzungumzia Matendo ya Mitume. Twende kwa Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Okay, kabla tujaenda hapo twende kwa Danieli. Danieli 2:34. Soma Danieli 2:34. Ili tukomboe wakati. Soma Danieli 2:34 alafu nitajieleza.
Kitabu ni cha Danieli mlango wa 2 mstari wa 34.
Ehe.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Ndiyo.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono,
Ehe. Nawe ukatazama mpaka jiwe likachongwa bila kazi ya mikono. Haleluya. Hebu kwanza kidogo, ni jiwe gani hili ambalo limechongwa bila kazi ya mikono ya mwanadamu? Danieli akatazama, Danieli anaona mpaka anaona jiwe ambalo halikuchongwa kwa mikono ya wanadamu. Hili jiwe ni nani? Hili jiwe ni Yesu Kristo, jiwe kuu la pembeni. Haleluya. Twende mtumishi.
nalo jiwe hilo likalipiga sanamu miguu yake
Nalo jiwe hilo likalipiga sanamu miguu yake
iliyokuwa ya chuma na udongo,
iliyokuwa ya chuma na iliyokuwa ya chuma na
udongo, udongo,
wewe ni Mungu. Haleluya. Wewe ni Mungu. Wewe, haleluya. Wewe ni Mungu. Haleluya. Wewe ni Mungu. Wewe, haleluya. Malizia, malizia.
likavunjika vipande vipande.
Ikavunjika vipande vipande. Haleluya. Alafu ikapeperuka ikawa makapi. Keti tu, keti tu. Hapa Danieli anaangalia, anaona jiwe ambalo halikuchongwa kwa mikono ya mwanadamu. Lile jiwe linateremka, linakuja, linaipiga ile sanamu sehemu ya miguu, ambayo sehemu hiyo ilikuwa ni chuma na udongo. Haleluya! Kwa nini jiwe hili lipige sehemu ambayo ni chuma na udongo? Mwanadamu ni nini? Udongo. Na chuma, si unajua chuma ni madini, si sawa? Yesu hakupendezwa kwa chuma kukaa kwa mwili wa mwanadamu, ndiposa lile jiwe likateremka likavunja udongo na chuma, maana amekataa tusiweke chuma miilini mwetu. Udongo ule ni mimi na wewe, si sawa? Na sasa ikichanganywa na chuma, jiwe ambayo Yesu Kristo anakuja anavunja. Ndiyo maana leo ukivaa ama uchukue mwili wako uchanganye na chuma, Yesu Kristo atapambana na wewe, hautakuwa na amani, maana umechanganya chuma na udongo, kitu ambacho yeye alivunja tangu wakati wa Danieli, akisema mwanadamu asiunganishwe na chuma. Elena, wewe si ni udongo na ile sanamu ni chuma na sasa kwa nini ile jiwe ile ije ivunje? Kwa sababu Mungu hataki mwili wa mwanadamu ambayo ni udongo ishikane na chuma. Ni dhambi kwake, ndiyo maana alikuja akaivunja ile sanamu iliyokuwa ya chuma na udongo. Hii inaashiria leo hii, wakati umeunganisha mwili wako na chuma, utukufu wa Mungu unaondoka, alafu shetani anaingia anakupepeta kama ngano. Maana wewe ni udongo umejichanganya na chuma, na Yesu alishakataa, sasa anakuacha. Ndio unakuta watu wanaojipamba pamba wana vituko vyao na wana siri zao nyingi. Haleluya! Wengine hata wanaweka, unakuta mtu amevaa hati chuma hapo ringi, amefunga hapo mguuni hapo, anatembea mguu mmoja amefunga, inaitwa bangili kwako mguuni. Huyo mtu anateseka, wewe ni vile hakwambii tu. Huyo mtu anapitia shida. Wewe ukiona mtu ameweka bling bling, huyo mtu ana shida, ana shida, kwa sababu hivyo vitu havifai kuwa katika miili yetu. Ndipo mimi kama mtumishi Ongoro siwezi kuunganisha ndoa na pete, kwa sababu nimeambiwa nisiunganishe udongo na chuma. Haleluya! Udongo haiungani na chuma, na ikiungana lile jiwe litakuja livunje. Nikifunganisha ndoa na chuma, haitachukua muda, hiyo ndoa itavunjika, maana Mungu hapendezwi kwa udongo na chuma kuungana pamoja. Na maandiko inasema hapo chini 35 kwamba zikakanyagwa kanyagwa zikawa kama makapi, zikapeperushwa na upepo. Chochote kinachounganishwa namna hiyo hakitadumu, maana Bwana hajapendezwa na chuma katika miili yetu. Wazee mnanisikiza, wamama mnanisikiza, vijana mnanisikiza, weka at your own risk. Na ukiona unanyongwa, usisahau mahubiri ya leo kwamba chuma na mwili haziingiani. Mungu amekataa. Wewe weka, lakini yale utakayopitia utayaona wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya. Na kuna watu very innocent, mtu anavaa kwa vile hajui, na labda hata akiingia katika makanisa haifundishwi topic kama hii. Sasa watu wako innocent, wanavaa tu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mungu alikataa tangu wakati wa mwanzo. Hebu angalia Mwanzo 35. Kwa nini wale watu waambiwe watoe vyuma katika miili yao ndio wapate ulinzi wa Mungu? Mwanzo 35 4 na 5. Wanaambiwa toeni hivyo vitu mpaka pete, alafu hofu ya Mungu itakuwa juu yenu. Mkipita katika hiyo nchi hamtaguswa na mtu, maana ulinzi wa Mungu uko juu yako. Sasa wewe usipotoa, ulinzi wa Mungu hautakuwa juu yako. Unaona, sisi kama watumishi mara nyingi tunapitia mambo, mtu tunamfanyia deliverance, tunamwambia hii usivae, hii jamani usivae, hii ni mbaya. Mtu akitoka akipiga kona, anaregesha cheni yake, anaregesha pete yake. Uvamizi unarudi pale pale. Tunaambiwa kwamba hatukuomba kitu. Hatukuomba kitu vipi? Na wewe umeregesha vile vitu tumekwambia hii si sawa, si utavamiwa tena? Kuna andiko katika Agano Jipya linasema Ya kwamba shetani akitoka hupita mahali pasipo na maji, na akishapita mahali hapo anakaakaa, anarudi kuangalia nyumba yake, akiona iko safi. Kuwa safi kwake ni kumaanisha, kwa shetani kuwa safi ni kwamba umeweka vile vitu, kwa sababu usafi wa shetani si mnaujua. Nyumba yake kuwa safi ni kwamba umeregea. Ndio maana nyumba yake ni safi, sio kwamba ati hukuweka, umeweka. Yeye shetani usafi wake ni hivyo vitu ukiweka ndio usafi wake, anakuja tena. Sasa akiona umeregesha ile cheni tumekwambia, anaenda kuchukua wenzake saba wakali. Ndio sasa badala ya kuanguka ukirusha miguu, sasa wagonga kichwa chini, waruka ukigonga kichwa chini, mambo yamekuwa mabaya. Ndio maana tunawaambia wapendwa, tunapata kazi ngumu. Haleluya! Lakini wewe unayenisikiza leo, wacha Yesu akuongoze vizuri. Usiweke chuma katika mwili wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na hekima ya kwamba saa unapovaa, hauvai saa kwa sababu ya urembo, unavaa saa kwa sababu ya kuangalia muda ni muda gani, haina shida, si sawa? Kuna vitu vingine unaweka, Mungu hana shida navyo, si sawa? Ingawaji ni chuma, lakini madhumuni yako ni nini? Kuangalia saa, si sawa? Kuangalia ni muda gani na ni wakati gani. Lakini mtu anapoweka kwa ajili ya urembo, hapo mpendwa, umemkosea Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Na hata hiyo saa ikiwezekana pia usiweke, unaweza kuibeba tu ukawa unaangalia. Haleluya! Maana vitu ambavyo Yesu amekataa tuachane navyo. Hosea 2:13 ni fupi tu, soma. Hosea anakatazwa hivi vitu, kumbe vilikuwa vikiabudiwa Mabaali. Upete za masikio zilikuwa zikiabudiwa Mabaali. Watu wakienda kufukiza uvumba kwa Mabaali ndio wanavaa hizo pete wakienda kumtukuza miungu yao ambaye ni Baali. Soma Hosea 2:13.
Kitabu ni Hosea 2:13 inasema, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali
Ehe. Nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali
waliowafukuzia uvumba,
waliowafukizia uvumba
hapo alipojipamba kwa pete
hapo walipojipamba kwa pete
masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana.
masikioni mwake na kwa vitu. Wataadhibiwa kwa sababu ya kumtukuza Baali wakiwa wamevaa vile vitu. Sasa wewe nawe ukivaa hivyo vitu na unakuja kwa Kristo utaadhibiwa. Hivi vitu havitufai. Walivaa pete wakienda kumtukuza Baali wakaadhibiwa. Hawa ni watu kama mimi na wewe, tunajua kwamba tumeokoka, alafu tunavaa vipuli, tunavaa pete, tutaadhibiwa. Maana kwa kuvaa hizo tunamwabudu nani? Baali. Baba naomba usiponibariki, Baba naomba ubarikiwa, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba ubarikiwa, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba ubarikiwa, sitoki hapa usiponibariki. Jackson, ukianza kuweka hizo bling bling, wimbo ulio bora 3:5 itakusumbua. Usichochee mapenzi kabla ya wakati, lakini ukiweka hizo bling bling sasa hivi unachochea. Wasichana vivyo hivyo, ukianza kuweka hizo unajisikia sukari, Na wale jamaa unajisikia Zuchu. Na wale jamaa wako pale nje wanangojea hiyo. Haleluya. Ukiweka hizo inakusukuma, ni kama inasisimua mwili. Umeweka pete, umeweka unajisikia sasa ukitembea kama ni msichana matiti yako mbele basi ni hivi. Haleluya. Unajisikia kaimati kabisa. Lakini wakishayabwaga hayo matiti, wameenda. Haleluya. Baki wewe na kitumbo kinakuwa, homa zimekuwa nyingi, bling bling hazina maana tena. Utavalia nani bling bling na kitumbo kiko mbele? Haleluya. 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 Hosea 2:13 inasema waliadhibiwa kwa kuabudu mabaali wakiwa wamevaa pete na nini. Na wewe nawe ukiweka hivyo vitu tayari unamwabudu Baali na adhabu yako utaiona, maana Bwana amekataza. Haleluya. Waraka wa Petro 3:3 inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Hiyo hata tusiende kuisoma. Inasema sasa liko kwa Agano Jipya. Mtu anaweza kukwambia kwamba Agano la Kale lilikuwa hivi, Agano Jipya hakuna. Iko haya mambo yako, imetoka kwa Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kwa dhahabu na mavazi, si sawa? Ikaweka doti mbili. Niliwafundisha siku moja ya kwamba ikiwa unasoma Biblia alafu ukute vitone viwili, kimoja kinaweza kuwa kimepiga kona, ama vyote vitone viwili vikawa ni vitone tu mwisho wa hiyo sentensi. Hiyo inamaanisha hiyo sentensi haijaisha, haijakamilika. Kuna mahali utapata kwa hiyo hiyo Biblia ambayo imekamilisha hiyo sehemu. Hiyo yetu kuna vidoti viwili. Basi ni kumaanisha kuvalia mavazi. Sasa hapo ukirudi tukiikamilisha sasa hiyo, tunarudi kwa Timotheo wa pili 9, tunakamilisha hiyo sasa, si sawa? Mavazi ya kustiri, hapo imeweka mavazi tu, lakini Timotheo wa kwanza 2:9 inasema tuvalie mavazi ya ndio sentensi imekamilika. Haleluya! Nafikiri mmeenda shule, si sawa? 844 ama ile ya 77. Kuna vitu natakana uelewe katika kusoma Biblia. Kuna hivyo vitone viwili, kuna bracket, kuna vidoti viwili, kona hii na kona hii, direct and indirect speech. Nafikiri siku moja niliwaambia, si nilifundisha hiyo siku moja, ili uelewe Biblia vizuri vizuri, si sawa? Hiyo waraka wa Petro haikuisha, lakini inasema tusijipambe kwa dhahabu. Dhahabu ni nini? Chuma. Kule kwa Timotheo wa kwanza 2:9 pia msijipambe kwa dhahabu. Dhahabu ni nini? Chuma. Sasa unaweza kujiuliza kwamba si imetajwa tu dhahabu peke yake, sinaweza kuvaa silva na fedha. Nakwambia hivi, dhahabu ndiyo baba na ndiyo yenye thamani ya vyuma vyote. Kwa hivyo wakitaja dhahabu, hizi zingine zinamezwa ndani ya dhahabu kwamba pia hazitakikani. Sio kama unanielewa. Haina haja wapoteze muda wakiandika vyote vyuma vyote, wanaandika yule baba yao ambaye ni dhahabu. Dhahabu akikataliwa, silva atakubaliwa, fedha atakubaliwa, kwa sababu baba yao dhahabu ametajwa ni wao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haya, wacha niende kwa Matendo ya Mitume nikiwa naelekea kukamilisha ujumbe wangu, na ninaomba munielewe tu vizuri, na siku nyingine unaweza kufundisha mtu kwa nini Pastor Ongoro havishi pete, na hili Roho alinikataza kabisa. Kama mtu anataka kuvaa ni akavae tu, lakini mimi nisimame nivishe pete, sijapata ufunuo. Labda siku nikipata, lakini kwa sasa na vile Roho anavyoniongoza, sifai kuvaa chuma katika mwili wangu, maana maandiko yamekataa. Alafu kuna maswali ya kejeli tu, mtu anakuuliza basi kwa nini mtu akipata ajali anawekwa chuma mguuni akiwa amevunjika? Katika Zaburi 34 imetuambia Bwana, mwenye haki hatavunjika. Sasa maswali hayo usituulize sisi, waulize wale wasio haki. Haleluya! Na kuna kitabu katika Yohana 19, Yohana Mtakatifu 19:31. Wakati ambapo watu wanataka kuangikwa wale waizi wawili na Yesu, wakaja kuwaangalia, maana ilikuwa ni Ijumaa, kesho yake ni Sabato yao. Wakaja kuangalia kama wamekufa ili wakazikwe. Walipofika kwa Yesu wakakuta Yesu ni kama amekufa tayari, lakini alikuwa bado yuko hapa. Mmoja akamdunga mkuki, katoka damu na maji. Mtu aliye hai ndiye hutoka damu na maji, ukifa utoki damu na maji. Lakini yule jamaa akanyamaza, maana ilikuwa ni wavunjwe nini miguu ndio waondolewe kwenye msalaba, si sawa? Lakini walipopata Yesu ashakufa, hawakumvunja miguu, kukamilisha kwamba mfupa mwenye haki hauta. Wangevunja pale katika Yohana 19:31, basi ingekuwa ni kweli mfupa mwenye haki unavunjika. Lakini walitoa Yesu kwenye kusulubiwa kwake akiwa hakuvunjwa sehemu yoyote, lakini waizi wawili wale walivunjwa miguu yao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Matendo ya Mitume 17:29. Na mpendwa wangu, kuna maandiko inahitaji mtu asimame aeleze. Nisikize tu kwa makini, isije ukawa na maswali tena kuhusiana na hili jambo. Niko kwa Agano Jipya, nishataja waraka wa Petro, nikakutajia Timotheo, bado niko kwa Agano Jipya na nitakwambia ni kwa nini sivishi watu pete. Pete siyo ndoa. Ndoa inaunganishwa na nani? Yesu. Wacha niwaulize, mtu anaenda kwa guest house na mwanamke, mwanamke ana pete na yeye ana pete. Wakifika pale ndani wanajidanganya, hati wanavua pete wanaweka kwa kipochi, alafu ndio wavue nguo sasa. Pete alafu ndio wavue nguo. Sasa wakifanya vile, huwa ndoa zao zimevunjika. Bado wako kwa ndoa, lakini wanatenda dhambi. Kama ndoa imeunganishwa na pete, basi hata hivyo vitendo hawangefanya kabisa. Pete haizuii mwanamume au mwanamke kutenda dhambi ya uzinzi, haizuii. Kama umeamua kufanya, utafanya. Haleluya! Kama ingekuwa pete na uwezo wa kukukataza usitende usherati, basi ingekuwa afadhali. Lakini watu wanazivua kwa maguest house na wanaruka viunzi vyao, tena wanarudi wanaregea na wanarudi nyumbani. Ikiwa maandiko inasemaje, mtu anakula alafu anapaka mchanga siku za Ramadhani. Mtu anasema nimefunga mimi, kumbe ni kobe la mchana. Anakula alafu anapaka. Ni kama vile umeingia guest house alafu unajifanya mimi sijui. Hata iko katika Methali, mwanamke anayefanya uzinzi alafu anasema sijui, sijui. Kwa hiyo pete haizuii lolote kwa ndoa yako. Kama umedhamiria kutenda maovu, pete itakwambia nenda tu, nenda tu, ukifika univue uniweke ka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaingia guest house, anavua pete, anaingia kwa hicho kitendo, anafanya usherati, alafu mtu anarudi kuivaa, amerudi tena kwa ndoa yake. Ndoa inaunganishwa na Mungu, siyo chuma. Haleluya. Matendo 19, Matendo 17:29. Soma mtumishi, soma.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 29.
Ndiyo.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Ehe.
Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu,
Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, ehe,
haitupasi kudhani ya kuwa
haitupasi kudhani ya kuwa
uungu ni mfano wa dhahabu
uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe,
au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa na ustadi na akili za wanadamu.
vitu vilivyochongwa na ustadi na akili za wanadamu. Haleluya, haleluya! Keti tu, keti tu kijana. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani kuwa uungu. Mnaelewa hiyo sentence? Haitupasi kudhani kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe. Uungu ni utakatifu.
Tusidhani kwamba utakatifu ni mfano wa dhahabu au fedha. Sasa wanadamu wanavisha pete wakijua huo ni mfano wa utakatifu, na Biblia imekataa tusidhani kwamba uungu ni mfano wa dhahabu, fedha au jiwe. Sasa ninapotaka kuvisha mtu pete hapa, wale walio mbele yangu watajua kwamba ile pete ina utakatifu fulani ambayo nawavisha siku ya harusi yao. Lakini Biblia inanikataza kwamba uungu si mfano wa dhahabu, fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa mikono. Pete haijachongwa. Kuna zingine hata ni jiwe zinachongwa kabisa, kuna zingine ni fedha, kuna zingine ni silver, mfano wa dhahabu. Sasa mimi ninakataa kuvisha pete kwa sababu uungu na utukufu wa Mungu haufananishwi na chuma ambayo ni dhahabu, fedha au jiwe, vitu ambavyo tumechonga sisi wenyewe. Si inachongwa na inauzwa pale town? Jiwe si linachongwa linauzwa. Sasa ni uungu huo? Huo ni uungu kweli? Uungu ni utukufu wa Mungu, sio vyuma na vitu vilivyochongwa. Haleluya! Wale wote wanaovisha pete katika akili zao huwa wanajua na kufikiria kwamba hii pete ina utakatifu fulani kwa hiyo ndoa, na ile pete haina utakatifu wowote katika ndoa yoyote. Maana Biblia imesema tusidhani kwamba uungu ni mfano wa vitu vilivyochongwa kwa mikono ya wanadamu. Mimi kama Pastor Ongoro sivishi pete, maana sijaiona na maana yoyote, maana Mungu mwenyewe amesema yeye utukufu wake ni kando na vyuma vya aina wala jiwe vya aina yoyote iliyochongwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo 17:29, kama haitakufungua macho leo, basi hutaelewa maana ya pete siku zote. Uungu, kitu kinaitwa utakatifu hakionekani kwa vitu ambavyo mwanadamu ametengeneza. Haleluya! Hii inakuja hata kwa mavazi. Unakuta kuna makanisa yanavaa uniform, na bila hiyo uniform mtu akienda kanisani anasema, mimi hata leo sikuomba, sikufanya kitu. Ni sawa? Kwa sababu hakuwa amevaa ile nguo yake nyeupe inayojulikana. Sasa amechukua utukufu wa Mungu ameweka kwa nguo, ambapo utukufu wa Mungu inapaswa kuwa ndani yake yeye. Haleluya! Hapa huwa tunavaa black na white, tuko na nguo zetu tunavaa, lakini hatuweki akili zetu kwamba utakatifu wetu uko ndani ya zile nguo. Hiyo tunavaa kwa ajili ya furaha yetu wenyewe. Wala usisikitike kama hukuivaa, maana utakatifu wa Mungu haukai kwa black na white. Haleluya! Haikai ndani ya black na white, inakaa ndani yako. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema, wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema. Amina. Wana baraka wale waombao, sio ati wana baraka wale wavaao pete. Wana baraka wale wanaoomba na Roho na kweli, sio ati wana baraka wale wanaovaa vitu katika miili yao. Matendo 17:29 iko wazi kabisa. Uungu ni utakatifu, na katika akili zetu tusidhani kwamba pete ndio uungu. Hapana, si vitu kama hivyo. Uungu ni matendo mema na utakatifu peke yake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazishi mengine ya kule kwetu nyumbani, huwa ninaona padri ama pasta, wale watu wakubwa wakubwa tu wakiwa wanakuja kuzika, kuna nguo wanavaa ndio wazikie. Wengine huwa ni nyeusi, wengine ni nyeupe imechanganyika na nyeusi, wengine buluu. Sasa anakwambia kwamba mimi nisipovaa hii nguo siwezi kuzika. Sijui kama maiti hata ingia kaburini, sijajua, lakini anasema nisipovaa hii siwezi kuzika. Yaani ameweka kwamba ile nguo ndio ina utukufu wa Mungu, asipoivaa ile kazi ya Mungu haiwezi kufanyika. Na hizo ndizo imani ambazo Mungu anatutoa, tusidhani kwamba uungu uko kwenye vitu. Uungu ni utakatifu ulio ndani yako. Unaweza kuzika hata ukiwa na t-shirt, bora wewe ni mtakatifu. Haleluya! Na hiyo nguo ambayo anasema hawezi kuzika bila hiyo, baadaye nyinyi wenyeji wa hapo mtalipa 5,000 ya kwenda kuifua. Hiyo ni ada ya kwamba hiyo nguo inafuliwa na 5,000. Na bila hiyo haziki. Hata kama ameisahau nyumbani itatumama bodaboda ikaletwe hiyo, maana bila hiyo maiti atasimama kwenye kaburi. Haleluya! Sasa vitu kama hivi ndio tuondoe katika fahamu zetu. Uungu uko ndani yetu. Uungu ni matendo mema, sio vitu, sio nguo, sio vitu, bali Mungu uko ndani yetu. Ila kwa vile Mungu wetu ni Mungu ambaye ni nuru, ndio maana hata nasi tunapovaa tunavaa tukiwa tumeng'ara, maana Mungu wetu hawezi kuwa nuru na sisi tukavaa vichafu vichafu. Ng'ara kama Pastor Ongoro pia ni baraka. Haleluya! Ng'ara tu kama Pastor Ongoro pia utabariki kama iko ng'ara. Haleluya! Ng'ara kabisa, maana Mungu wetu ni nani? Ni nuru. Lakini katika kung'ara kwako using'are ukiona kwamba uking'ara hivyo unaingia direct mbinguni. Kama una matendo mema utampata yule jamaa anasema no, hata kama umeng'ara vipi atasema no, maana Mungu si vitu vya kuonekana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Shika hiyo Matendo 17:29. Nataka nifunue kitu namalizia sasa. Luka 15 mstari wa 11 ikienda mpaka mwisho, usisome mtumishi. Kuna mahali tu kidogo sana, kidogo sana. Najifunza kitu kimoja katika kuhubiri kwangu, kukomboa muda. Mambo mengi najipa mimi kazi niwe nayo ndani yangu. Haleluya. Mambo mengi niwe nayo ndani yangu, alafu kidogo tusome, si sawa? Ikiwa utasomewa mambo mengi inaweza kuchosha, si sawa? Utanisomea mstari wa 22 tu, mimi nitaeleza. Hizi ni habari za mwana mpotevu, Luka 15 kuanzia 11. Na ukianza tu hiyo 11 kuna vile inaanza, ndio tuwe tukielewa muktadha wa Biblia. Inasema hivi: akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Ameanza nini? Ameanza story au maono au ufunuo. Si kama unanielewa. Yesu haya mambo anayoyaongea hayakutokea live live akiwa pale, bali anaeleza story, anaeleza maono, anaeleza na ufunuo. Haleluya! Habari za mwana mpotevu si mambo yaliyotokea, bali ni habari ambazo Yesu alikuwa anaeleza jinsi ufalme wa Mungu ulivyo katika maono yake na ufunuo wake. Haleluya! Ni stori anayoieleza ambayo ndani yake ina ufunuo na ina maono, si sawa? Kwa hiyo unaposoma mwana mpotevu, sio habari zilitokea, ni mfano Yesu anatumia kupitisha ujumbe wake. Haleluya, haleluya! Yesu mahali ulipo, mahali ulipo, Yesu mahali ulipo, 15. Lakini ni habari ambazo Yesu anaeleza, si habari zilizotokea wakati Yesu akiwa pale, bali alikuwa anafunulia jinsi ufalme wa mbinguni ulivyo, si ni sawa? Baba pale anamaanisha Mungu, si ni sawa? Mwana pale anamaanisha sisi ambao ni watoto, si ni sawa? Alafu yule mwana mwingine ambaye alikuwa ni ndugu yake ni yule mtu ambaye labda yuko katika wokovu vuguvugu ama hana msamaha. Alafu pale anaeleza kwamba mwanawe aliporudi alimvisha na pete. Haleluya! Sasa hapa ndio huwa kuna shida ambapo watu wengi wakibeba andiko wanaenda kuvishana pete kwa andiko kama hili. Hebu acha nikurejeshe nyuma. Toka mwanzo nilikwambia kwamba Mungu hakuwa amekataa pete, si sawa? Hakuwa amekataa dhahabu. Na sasa katika hii story Yesu anatumia pete, maana ni kitu ambacho kilikubaliwa toka mwanzo, ni wanadamu ndio walikosa, si sawa? Na katika ile story ambayo Yesu anaeleza, si mambo ya kuonekana kwa macho, ni mambo ya rohoni. Pete ya rohoni itasimamia utakatifu wa mtu, si sawa? Na matendo yake mema, na pia inaweza kusimamia ujira wake. Haleluya! Kwa sababu hivi vitu vilikatazwa na sababu yake, si kuna sababu ndio zilikatazwa, lakini mwanzo si walikuwa wakitumia. Sasa ndio watu wapate kuelewa kwamba Yesu anaongea nini. Alitumia mfano wa pete ili watu wengi wapate kuelewa ujumbe wake kwa haraka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa anamaanisha ile pete inasimamia mambo matakatifu ambayo toka mwanzo hatukuwa tumekatazwa, bali tulikuja kukatazwa kwa sababu ya makosa yetu wenyewe. Haleluya, haleluya. Yesu hakuwa amekataa vyuma na nini, lakini baada ya sisi kuzitumia vibaya ndiyo tukakatazwa. Haleluya. Kwa hiyo pete iliyotajwa katika Luka ina ufunuo wake, sio pete moja kwa moja. Elena, unanielewa? Ina ufunuo wake. Haleluya. Kwa sababu dhahabu ni kitu chema, alivishwa vile katika mambo ya roho, iwe huyu kijana amekubaliwa tena katika ufalme. Lakini nimekwambia kwamba baba ni Mungu pale, mtoto ni sisi ambao sasa hivi wengine tunapotea tukirudi, si sawa? Kuna ufunuo pale. Ndiposa nataka nisome tu mahali kidogo hapo, mstari wa 24 inasema, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa na yeye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, sio kufa kwamba alikuwa amekufa kifo cha mwili na roho ama mwili peke yake, lakini alikuwa amekufa katika dhambi. Haleluya! Huyu mwanangu alikuwa amekufa. Kujaa dhambi ama kutenda dhambi ni kifo. Haleluya! Sasa anasema huyu mwanangu alikuwa amekufa, lakini sasa amefufuka. Alikuwa amepotea, lakini sasa ameonekana. Lakini katika ile story tunajua kwamba yule mwana hakufa, ni mzima. Kifo chake ilikuwa ni kule kuzama katika dhambi. Hata mimi nikizama katika dhambi, Eliya akizama katika dhambi, huyo amekufa. Lakini wakati atakapojitambua na kurudi katika maisha ya kawaida, huyo amefufuka. Alikuwa amepotea, ni kumaanisha mtu alikuwa amepotea katika dhambi, lakini sasa ameonekana, amerudi tena katika wokovu na utakatifu. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Niko na dakika chache, kama hukunielewa, ninadhani hata nikizungumza na ulimi wa Kristo hutanielewa. Nafikiri kama nikuelewa umeelewa. Twende mtumishi.
Nataka tu kuongezea
Haleluya. Kitabu gani labda?
hapo hapo tu kwenye hiyo andiko hilo la Luka, nataka tu kuongezea
Haleluya.
maana ya hiyo, kwa sababu ilikuwa ni maono, na ukiangalia hapo, baada ya kumvisha pete na kufanya sherehe, ndugu yake mkubwa alitoka shambani akakutana na mtumishi wake mmoja, akamuuliza hii maana yake ni nini? Akaambiwa, hujui, ndugu yako yule mdogo aliyepotea basi amerudi, ndio maana baba yako amemfanyia sherehe. Akakataa kuingia ndani. Alipokataa, babake alirudi Nje akaenda akamsii, akamwambia, baba, mimi na wewe siku zote, lakini hujawahi nitafutia kondoo mnono nikakula na rafiki zangu. Akamwambia, siku zote tuko na wewe pamoja, lakini huyu alikuwa. Sasa hii inaleta point ya hiyo pete aliyokuwa amevalishwa. Yaani huyu mwana aliregeshewa yale mamlaka aliyokuwa ako nayo, kwa sababu walikuwa na watumishi.
Amen.
Maana ya pete ni maana ya mamlaka fulani aliyokuwa amepewa juu.
Ehe.
Ndio hata ukiangalia hata pale wakati Jezebel anataka kuchukua shamba la Naboti, kuna pete ilitumika kupiga muhuri, kumaanisha ni mamlaka.
Ehe. Yes.
Ikaonekana kama ni Ahabu amefanya agizo hilo, lakini haikuwa Ahabu, ilikuwa ni Jezebel ametumia pete ya mumeo.
Ehe. Ndio.
Maana ya pete ilikuwa inamaashiria mamlaka fulani. Barikiweni.
Pigia Yesu makofi mazuri kwa ajili ya Jea, makofi mazuri. Kwa sababu wafalme wengi tu walitumia pete kupigia muhuri, si ni sawa? Hata katika kitabu cha Esta si muhuri umetumika pale, ni mamlaka, si ni sawa? Yule kijana alikuwa anarejeshewa mamlaka. Kuna mwingine labda anaweza kuwa na jambo. Makofi mazuri kwa ajili ya Jea, makofi mazuri. Kwa sababu wafalme wengi tu walitumia pete kupigia muhuri, si ni sawa? Hata katika kitabu cha Esta si muhuri umetumika pale, ni mamlaka, si ni sawa? Yule kijana alikuwa anarejeshewa mamlaka. Kuna mwingine labda anaweza kuwa na jambo. Tuko sawa? Alafu tusisahau ya kwamba Mungu anaweza kutukataza sisi kitu, lakini yeye akakitumia. Hiyo pia usisahau. Anaweza kukukataza wewe usitumie, lakini wewe huwezi kumkataza yeye. Si kama mnaelewa hiyo? Yeye ana uwezo wa kumwambia nyinyi, maana yeye ndiye aliyetuumba, si ni sawa? Lakini mwishowe yeye pia anaweza kutumia, si ni sawa? Na hiyo ni yeye, maana yeye ana uwezo wowote. Anaweza kusema hii kesho akasema hii vile anavyotaka, ufalme ni wake. Lakini tunajiangalia sisi ambao tumekatazwa, si ni sawa? Ukikatazwa ukifanya ni dhambi. Nafikiri tuko sawa. Tusimame tu kwa miguu yetu.